Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, tumeamka salama. Hakuna siku iliyokuwa ngumu kama jana. Jana siku ilikuwa ngumu, na leo usiku wa jana kuamkia leo ulikuwa mrefu sana kwa wana Yanga, kwa sababu tumepokea matokeo kwa masikitiko makubwa mno. Timu tumeondolewa kwenye mashindano mpaka sasa hivi tunavyoongea, manake Yanga haimo kwenye mashindano.
Yanga hii unaifungaje? Vipi?
Yanga hii unaifungaje? Si hatujafungwa. Tumetolewa kwa kanuni. Kwa sababu tumetoka goli 1-1. Kwa hiyo sisi tumepata alama 8.
Changanyikiwa moja moja.
Goli bila bila, huyo bado tumepagawa mpaka leo. Tumetolewa bila bila. Yeye kachukua pointi 1, sisi tumechukua pointi 1. Kwa hiyo yeye kawa na pointi 9, sisi tumekuwa na pointi 10. Kwa hiyo pointi zetu tumekuwa na pointi 8. Kwa hiyo matokeo yametuondoa kwenye mashindano. Ujue bado akili haijakaa sawa mpaka leo ujue. Akili bado haijakaa sawa mpaka leo.
Yanga walifeli wapi jana kushindwa kupata matokeo?
Jana tulipofeli kiwastani timu haijaamka vizuri. Kiwastani timu mzima haijaamka vizuri. Kama tulikuwa uwanjani tulikuwa tunaangalia, ila hatuwezi kulaumiana, ile kwenye mpira inatokea. Siku wachezaji hawaamki vizuri, hata sisi wenyewe ipo siku mbaya kazini. Ndio siku kama ya jana, siku mbaya kazini. Kwa hiyo siku mbaya kazini kwenye mpira, siku ikiwa mbaya maana yake mmeaga mashindano. Kwenye kazi siku ikiwa mbaya, kesho utafanya kazi. Kwa hiyo jana siku ilikuwa mbaya, tumeaga mashindano.
Young Africans ile ambayo mlikuwa mkiitarajia ndio hii ambayo mmeiona hapo jana.
Yanga ni ile ile, haijabadilika hata kitu. Sawa. Wachezaji ni wale wale, gusa achia twende kwao ni ile ile. Ila jana mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuluhu. Jana ndio tumesuluhu, bahati mbaya tumeaga mashindano. Tulikosea kuchapisha karata mara ya kwanza. Ndio maana mwishoni huku tunashinda, tunatoa sare, lakini inakuja kutuadhibu.
Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wakidai ya kwamba katika mchezo wao wa jana ambao mliucheza nyie, wao wangeweza kupata matokeo na leo wangecheza tena wangepata matokeo.
Hayo
Wewe tucheke leo baba.
hayo hayo
Wewe toka, tokeni, ngoja kwanza tuwatimue. Ngoja tuwatimue.
kwa sababu tumepokea matokeo kwa masikitiko makubwa mno. Timu tumeondolewa kwenye mashindano mpaka sasa hivi tunavyoongea, manake Yanga haimo kwenye mashindano.
Yanga hii unaifungaje? Vipi?
Yanga hii unaifungaje? Si hatujafungwa. Tumetolewa kwa kanuni. Kwa sababu tumetoka goli 1-1. Kwa hiyo sisi tumepata alama 8.
Changanyikiwa moja moja.
Goli bila bila, huyo bado tumepagawa mpaka leo. Tumetolewa bila bila. Yeye kachukua pointi 1, sisi tumechukua pointi 1. Kwa hiyo yeye kawa na pointi 9, sisi tumekuwa na pointi 10. Kwa hiyo pointi zetu tumekuwa na pointi 8. Kwa hiyo matokeo yametuondoa kwenye mashindano. Ujue bado akili haijakaa sawa mpaka leo ujue. Akili bado haijakaa sawa mpaka leo.
Yanga walifeli wapi jana kushindwa kupata matokeo?
Jana tulipofeli kiwastani timu haijaamka vizuri. Kiwastani timu mzima haijaamka vizuri. Kama tulikuwa uwanjani tulikuwa tunaangalia, ila hatuwezi kulaumiana, ile kwenye mpira inatokea. Siku wachezaji hawaamki vizuri, hata sisi wenyewe ipo siku mbaya kazini. Ndio siku kama ya jana, siku mbaya kazini. Kwa hiyo siku mbaya kazini kwenye mpira, siku ikiwa mbaya maana yake mmeaga mashindano. Kwenye kazi siku ikiwa mbaya, kesho utafanya kazi. Kwa hiyo jana siku ilikuwa mbaya, tumeaga mashindano.
Young Africans ile ambayo mlikuwa mkiitarajia ndio hii ambayo mmeiona hapo jana.
Yanga ni ile ile, haijabadilika hata kitu. Sawa. Wachezaji ni wale wale, gusa achia twende kwao ni ile ile. Ila jana mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuluhu. Jana ndio tumesuluhu, bahati mbaya tumeaga mashindano. Tulikosea kuchapisha karata mara ya kwanza. Ndio maana mwishoni huku tunashinda, tunatoa sare, lakini inakuja kutuadhibu.
Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wakidai ya kwamba katika mchezo wao wa jana ambao mliucheza nyie, wao wangeweza kupata matokeo na leo wangecheza tena wangepata matokeo.
Hayo
Wewe tucheke leo baba.
hayo hayo.
Wewe toka, tokeni, ngoja kwanza tuwatimue. Ngoja tuwatimue.